Naitwa Janet Mishinga, ni mkurugenzi msaidizi kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Idara ya Usimamizi wa Maadili. Tulikuwa na mafunzo ya ushughulikiaji wa mrejesho kuhusu huduma zinazotolewa na serikali katika hospitali na mamlaka za maji. Mfumo wa E-mrejesho unahusu kutuma, kupokea na kushughulikia malalamiko, maulizo, pongezi na mapendekezo kutoka kwa wananchi. Wananchi wanaweza wakatoa pongezi, lakini pia wakauliza lakini pia wakatoa mapendekezo katika huduma zinazotolewa na serikali. Kwa hiyo tunashukuru wakurugenzi na wakuu wa taasisi ambao wamewaruhusu watumishi wao kushirikiana na ofisi hii katika kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa kwa kupitia mfumo huu wa mrejesho. Lakini pia tunasaidia katika kuimarisha uwajibikaji baina ya sisi watumishi wa umma.
Naitwa Stewart Pascal Mbilauli, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Simiyu. Mafunzo ya mfumo wa e-mrejesho, kitu kikubwa zaidi nilichokipata ni kuona pale serikali inaweza kujipima dhidi ya utoaji wake wa huduma kwa wananchi. Mwananchi anaweza akatoa malalamiko au pongezi dhidi ya huduma fulani kwa serikali kupitia simu yake ya mkononi. Hata kama hana uwezo wa kumiliki simu janja, basi anaweza akatumia msimbo kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli, kisha akaenda akachagua namba 9 pale malalamiko, akaenda namba 2, akaenda kwenye e-mrejesho na akatoa malalamiko yake. Lakini yule ambaye anatumia simu janja, yeye anapata moja kwa moja kwenda kwenye Play Store, atadownload ile application yetu ya e-mrejesho na atajisajili, atafata maelekezo ambayo ni rahisi kabisa, kisha anaweza akatoa mrejesho wake kuhusiana na huduma yoyote serikali inayompatia. Mfumo ni rafiki kwa wananchi, lakini pia faida kubwa sana ni pale tunaweza kujipima sasa kama sisi watumishi wa umma, utendaji kazi wetu, je, kupitia kwa wananchi, je, wananchi wanapokeaje? Wanapokea nini kutoka kwetu? Ni huduma ipi wanavutiwa na sisi tunaoitoa, na wapi tunakosea kupitia hizo huduma tunazozitoa kwa sekta zote za utumishi wa umma.
Naitwa Dora Godson Mchomvu, natokea kwenye kitengo cha uboreshaji huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi. Mfumo wa e-mrejesho umetusaidia sana sana sana, kwa sababu kwanza umeturahisishia kazi, pia umetuweka pamoja. Kwa mfano sisi katika sekta ya afya, hospitali zote za rufaa za mkoa wa Pwani tutakuwa tuna ripoti au tunapokea kwa kutumia system moja, ambayo pia mwananchi atakuwa anapata majibu kwa system moja. Kingine pia kipekee kwa kweli ninaishukuru serikali ya Tanzania kwa namna ambavyo imejipanga, kwa kweli imejipanga. Lakini pia ninataka kuwatia moyo wananchi kwamba kwa kweli serikali yao imejipanga kuwahudumia wananchi ipasavyo.